Ya kimichezo kubwa zaidi, nyota wapya wa kimataifa watatu ambao wamesajiliwa na mnyama Simba, lakini kubwa zaidi huko Rwanda wawili tayari walicheza na kuonyesha nini hasa wako nacho. Tuko na Mikoi Kisugu kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa kingine ni kuhusiana na mchezaji ambaye ilianza kusemekana kwamba anaondoka Simba, Libasse Gueye, lakini punde si punde akaonekana na kazungumza Kiswahili kwamba bado yuko sana. Mikoi, kwema?
Kwema, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jumatatu nyingine nimeamka nikiwa na afya njema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini siku hizi kita jina la Mikoi ongezeni na jina la tajiri, kwa sababu haya mawani niliyevaa Upete hawezi kuyanunua, hawezi.
Tajiri nani?
Sema miwani.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo nayatumia mtu kama mimi. Juzi wakati nakwenda sehemu ambapo nilipochukua, historia imeandika kwamba mimi ni mtu wa sita kuweza kumiliki miwani namna hii. Kwa hiyo unapotaja Kisugu namalizia na tajiri.
Tajiri?
Yes.
Miwani ya shilingi ngapi?
Hela nyingi.
Shilingi ngapi?
Hela nyingi. Dola 2500. Sasa miwani hii Upete hawezi kumiliki.
Ulilialia kile kipindi Upete kavunja miwani yako.
Yeye alijua kwamba amenikomoa, lakini hakujua kwa mimi ni mtu wa watu. Na ndio maana nilikaa kimya muda mrefu kuto kumjibu. Nilikuwa napambana naona ambavyo nawezaje vipi kujikimu. Mwisho wa siku nimefanikiwa dola 2500, alhamdulillah. Nimependeza sikupendeza? Asalamu, labda turudi kwenye mada. Kwanza lazima niwashukuru sana na kuwapongeza management ya Simba. Hii ni kauli ambayo mimi nitaendelea kuisema. Kama kuna mtu ana maudhi na anaudhika na hii kauli, aendelee kuudhika, lakini mimi Kisugu kama nasema. Moja, kwa namna ambavyo mikakati mikubwa na mipango iliyowekwa mwakani kuhakikisha kwamba tunarudisha mataji yote katika viunga vya Msimbazi. Na ili ukitaka kuonyesha malengo yako yanatimia, maana yake cha kwanza ni kulinda kile ambacho ulichokuwa nacho. Nilizungumza, kuna baadhi ya watu wakanikebehi, kuna wengine wakanikejeli, lakini wajue namna ambavyo mimi wanavyonisikia ndio influencer pekee mkubwa kuliko ma-influencer wengine kuanza mchaka mchaka wa kuongea kwenye vyombo vya habari.
Influencer.
Yes. Kwa hiyo mimi nazungumza swala la michezo, nitakapokwenda kuzungumza kwamba sibahatishi, nazungumza kile ambacho ninachokijua. Na ndio maana nilisema wale wachezaji wote muhimu wa Simba Sports, malengo viongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Clatous Magoli, hakuna mchezaji Simba atakayeweza kuondoka kwa sababu tuna malengo naye. Leo hii mmeshuhudia Libasse Gueye, moja katika mawinga bora hivi sasa katika bara la Afrika, amerejea Msimbazi na anaendelea kuwepo. Na amejua baadhi ya watu ambao sisi wapinzani wetu wengi wao hawajasoma Kiingereza kwa maana hawajui. Libasse akaamua kuzungumza kwa Kiswahili ili wapate kuelewa nini anachokizungumza.
Nipo sana.
Nipo sana. Hii inaonyesha dalili njema. Lakini jana wakati picha zile zinafanya pap na kwenda kumuona Libasse Gueye, moyo wangu kwanza ulistuka, nikajua ndio yeye au sie, kwa sababu nimeona na mabadiliko makubwa kwa namna ambavyo zile jezi za kufanya mazoezi zilivyompendeza. Simba ni klabu kubwa. Kila nyanja Simba anaonyesha ukubwa wake. Fanyeni research kwenye ligi ya NBC, timu nyingi hivi sasa tayari zimeshaanza maandalizi, kwa maana wako pre-season kuelekea ligi ya nini ya mwakani. Ligi gani na ni timu gani? Timu gani waandishi semeni, msiogope, hampati dhambi wala hakuna mtu wa kuhukumu. Wana jezi za mazoezi zilizokuwa bora kuzidi jezi za Simba. Timu gani?
Wapinzani wako umeona jezi sana.
Hapa lazima tuseme ile kauli ya Jeruti ya Pepewe tuendelee kuizungumza. Anaonyesha ubora wake, anaonyesha ukubwa wake, na anajua niko katika timu kubwa, lazima niatendee makubwa kwenye timu kubwa.
Wapinzani wako wameziona mikono.
Tofautisha jezi la matala la malapulapu bwana, tusiache. Mimi nazungumzia jezi Salome. Nazungumzia jezi zenye ubora ambazo zinazokwenda kumbadilisha mchezaji muonekano kwa ubora wake. Nazungumzia jezi za mazoezi ambazo zinakwenda kumvutia mchezaji, zinampa morali ya kupambana na kufanya nini? Mazoezi. Guys, hongera sana Jeruti kwa kazi kubwa na kazi nzuri ulifanya. Mungu aendelee kukupa maisha marefu yenye amani na upendo ndani yake, lakini pia aendelee kukupa nguvu utafakari na kuweza kufikiria namna ambavyo kila mwaka Simba wanahitaji kupata kitu kizuri kutoka kwako.
Leo hii tumeona sajili hizi.
Nyota watatu wa kimataifa.
Kuna msemo unasema mchezaji wa mpira hahitaji muda, anahitaji umpe mpira. Mabara hawezi kuelewa hii kauli.
Mchezaji wa
Lakini mdogo wangu Jafet ameelewa. Mchezaji wa mpira hahitaji muda. Mchezaji wa mpira anahitaji kumpa mpira. Ukishampa mpira konti ya kwanza keka chini tu. Sema mwamba yule.
Unajua kitu.
Leo nitawapa siri waandishi na nitawaambia kuna saluni Saudi Arabia imefungwa, kinyozi wake kuna watu wamemchukua na imetangazwa tenda, kama kuna kinyozi mwingine yoyote apeleke oda yake aende akasajiliwe. Ipo timu wamemtangaza mchezaji, siri imefichuka, kumbe ile kinyozi Saudi Arabia. Saluni aliyokuwa anaifanya kazi imefungwa, wenyewe wanalalamika na tenda imetangazwa, kama kuna Mtanzania yoyote mwenye taaluma ya kunyoa kama yule jamaa, basi apeleke maombi kuna namna ambavyo anakwenda kushikia ile nafasi.
Mikoi.
Wale Kalesto umeona?
Kalesto Mahalwa. Mikoi Kisugu. Chuma.
Ibrahim Doumbia. Pasi mbili dakika 10. Ya kwanza imekula nguzo, ya pili wachezaji wakataka kwenda kuuana. Mwana mdogo mwanangu, hii sio ligi bado, acha acha. Mwaka huu kuna watu maji wataitamma.
Kuna watu maji kwa kukosa vile goli Mikoi kwa Ibrahim Doumbia.
Mbona amekula chuma ile? Ya kwanza kaangalia kwa kipa kaenda chini akaona ube kashatandika reli, mimi nifanyeje? Hesabu yake mwanaume akasema mimi napigia pale juu.
Wanasema Jobe mpya amerejea.
Wacha waendelee kusema.
Kwa hiyo ile tu ikachanganya, imewachanganya. Ya kugongesha besela tu.
Moa pepewe. Moa pepewe. Moa pepewe. Kauli ya rafiki yangu siku moja aliwahi kuimba. Jukumu lilokuwepo kwetu wana Simba, tusimame kwenye dua, tusimame kwenye sala, tuendelee kuombea wachezaji wetu, Mungu awajalie afya njema, lakini lazima nikiri kwamba tumepata wachezaji wenye quality ambao na hadhi ya kuichezea Simba.
Kwa ule mchezo mmoja Mikoi imetosha kwa kuthibitishia hilo.
Salome, nimesema muda sio mrefu. Kwani wewe usikii? Nimesema mchezaji mzuri hahitaji muda, mchezaji mzuri anahitaji mpe nini? Mpira. Wewe nenda kaangalia juzi golini anacheza mdogo wangu Abeli. Fubaki anacheza Duchu. Fubaki anacheza Nataili. Angalia mwalimu Master alivyofanya kitu cha ajabu. Ndugu yangu Mlingo baada ya Fubaki kushoto kwambia zima kati hapo. Sentafu katembea mtu mmoja anaitwa Masinde. Chini kabisa, kiungo mkabaji mwenye sura ya kibinadamu lakini mwenye roho ya Simba. Nataili. No!
Nani?
Kijana kutoka Mwanza yule.
Kevin Nasema Nataili, mimi najua Chilambo.
Nation. Kevin Nation. Angalia namna ambavyo hii timu inavyokupangia. Alete fikra za kawaida. Mwalimu Steven Barker ndio akae nao mwezi mmoja miezi miwili, hawatengeneze vizuri pre-season. Alafu watu kwenye ligi ya NBC kuna watu watakimbia mchana, lakini kanuni hairuhusu, tutapewa point 3 na kuna timu nyingi zitafuta kwenye ligi nchi hii mwaka.
Mikoi.
Timu zitafutwa.
Saba akachukua bwana mdogo Abubakar kutoka Tanga pale. Alafu nani akatembea mtaalamu mmoja anaitwa Kopa. Hii inaonyesha namna ambavyo quality ya wachezaji wa Simba na sajili ya mwaka huu unaenda kufanyaje? Iliyokwenda kufanyika. Innocent Lema akachukua ngapi? 10.
Watu wamenyoshia vidole Mikoi Ino Loemba.
Kuna watu na kuna binadamu. Kama watu wameonyesha vidole mimi nyumi, ndio niumize sana laiti binadamu ndio angeonyesha vidole.
Performance yake vipi? Unaiona?
Good performance.
Wengi wanaona bado.
Good performance. Kuna macho ya kuona na kuna macho ya kutafakari ya kisasa na teknolojia kwenye football.
Yapo yapo.
Science ya football.
Na ameona nini?
Kila mchezaji ukimwona yuko Simba, jopo la usajili wa klabu ya Simba Technical bench la klabu ya Simba. Ukiona mchezaji bado yupo ndani ya Simba, maana yake umekubaliana na uwezo mkubwa wa nani? Na wachezaji.
Tunaangalia mazoezi ya Victor Mkwe.
Sina muda huo mimi.
Maana huku mna Ibrahim Doumbia, kule kuna Ibrahim Toure.
Kuna vinyozi na wachezaji mpira ni vitu tofauti. Leo mmekuja kwangu tuzungumze, ngoja. Ngoja tukubaliane. Ngoja basi. Tumekuja hapa tuzungumze mchezaji wa mpira au tumekuja hapa kuzungumza vifundi wa kunyoa?
Tunazungumza wachezaji Mikoi ambao wamesajiliwa kama wachezaji.
Wachezaji.
Jana wakati napita kwenye peji za mitandao ya kijamii, nendeni mkasome. Nilipita kwa mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Patrick Pili.
Ameandika nini?
Anasema nitampigia simu yule bwana ajue ligi ya Tanzania ikoje. Kumbe kuna mchezaji katoka Zambia kule kazunguka tu, kapata kazi ya kunyoa, karudi huko kwenye listi.
Ayo nani?
Wamesajili MVP Mikoi.
Kuna MVP pale.
MVP yuko pale.
Tofauti kubwa kati ya MVP anayopatikana kwenye football na kuna nini? VIP. Yawezekana wewe unamzungumzia VIP wa ndege, sio MVP wa football.
MVP Mikoi.
Leo nendeni mkazungumzie ligi ya Saudi Arabia, mnajua uwezo wake. Moja katika ligi bora hivi sasa zinazungumzwa, ligi maarufu Saudi Arabia, ndivyo sivyo? Yawezekana vipi tulete mawazo ya kibinadamu, mfungaji bora kwenye ligi ya pili Saudi Arabia arudi huko atie Rivers?
Si ofa Mikoi.
Hata wewe Salomo unapigwa changa la macho.
Ofa hiyo mkuu.
Hiyo ndio mlituambia nyinyi waandishi na baadhi yenu wachambuzi, kama kuna mchezaji anakataa dola milioni 5.5 anakuja kuchukua dola 1 million point 2.
Mchezaji yupi?
Nani huyo?
Yuko mtu mmoja naye alizungumza kwenye mitandao. Mimi wakati napita pale nilikuwa namuona hapo maeneo ya kaburi moja, anaapa Mwenyezi Mungu lazima Bizimana atakuja. Labda Bizimana kutoka kwa kila kifupi mpaka na Kimbangu.
Unamzungumzia nani? Bigi nini?
Bizimana si Bizimana najua wenyewe. Majina mengi. Huwa kuna muda lazima tuzungumze ukweli. Kuna baadhi ya viongozi waache siasa kwenye football. Mpira ni mchezo wa hisia. Mpira ni mchezo unauma. Msije mkatengeneza matumaini makubwa kwa mashabiki wenu, wanakaa kwenye vyombo vya habari wanazungumza maneno, mwisho wa siku akipita mtaani anaonekana yule sio yule, gandaeka yule. Peter Shalulile namjua vizuri.
Si mlimtaka Simba?
Mlitaka Simba mkapigwa changa macho.
Na upande wa pili wakamtaka pia. Na wamesema bado hawajamaliza, bado vyuma viwili.
Kuna chuma kimoja kinatokea Chamazi kinakuja, akija akina mkataba ndio anaongea nacho. Unaona habari?
Kinatokea wapi?
Chamazi wamemwacha wamempiga chini ndio anazungumza naye.
Hizo tenki ulizoziona Chamazi kule kuna chuma kinatua.
Sasa anakuja mchezaji Azam mwambie wewe nenda mmokotea njiani hapo. Kabla hajavuka nani Clock Tower. Wakambaka juu kwa juu.
Lakini wamesema kwamba kati ya vyuma vile vitatu vinavyotajwa kutua kwao kimoja pale kipo.
Wamesema wacha waseme na waendelee kufanyaje? Kusema. Na warejee tena kwamba kuna surprise mwisho wa siku anaitwa mshabiki wa Simba amevaa jezi ya Betway. Hizo ndio surprise zao. Kusema kupo na wataendelea sana kusema, lakini sisi tutaendelea kutenda.
Mikoa amegusia hiyo surprise vipi, unasemaje?
Ipi?
Hiyo ya mchezaji wa shabiki wa Simba kuonekana kwenye tukio lao.
Ni kuwapongeza. Moja katika mambo ambayo Mungu mwaka huu amefanya mambo makubwa na mambo mazuri kwa mashabiki wa Simba katika shughuli zao. Ni jambo zuri na ni jambo jema. Wewe mbona unakunja sura Mary? Au ndio wale wale? Leo hii kuiona jezi ya Simba inakwenda kupeperuka katika mkutano place ya Yanga, place ambayo iko live kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari, watu zaidi ya milioni 30 wanaangalia, alafu mwisho wa siku inaonekana jezi na Betway inakwenda kuonyeshwa. Tunawapongeza watani zetu, huu ndio ushirikiano ambao sisi tunahitaji kutoka kwao.
Hiyo imekufurahisha Mikoi.
Na moja katika hali kamwe vitu alivyofanya mdogo wangu vya ubunifu vikubwa toka mbele katika kitengo cha habari ni ule aliyofanya.
Na ile nyingine vipi?
Wadhamini wa Simba Sports
Ni kumpongeza, ni ubunifu wa hali ya juu.
Ubunifu upi wakati?
Kama una watu milioni 30 wako live, alafu unakwenda kuonyesha Betway watu milioni 30, watu 30 waione, kuna Jeruti waione, kuna Mokora waione, kuna nembo ya Simba waione. Ni ubunifu.
Oh, wasaidia kufanya.
Wewe, mimi nataka nikuulize Madhara, msemaji gani wa klabu nyingine alifanya kile ambacho Ally Ally alichokibuni? Ally Kamwe. Yupi? Mnyonge mnyonge.